Good morning, class. How are you? Okay. Last session we learned about the court system in Tanzania. Today we start a new topic, which is business application. Before proceeding with our topic, I have a quiz to you. Prepare a piece of paper to write this quiz here.
Huyu ticha naye vipi? Quiz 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 kitambi kama kibanda cha M-Pesa. Sasa mimi nitaandika nini sasa?
Oya Fanselo, mwanangu umesoma?
Oh. Nasoma hata kidogo mwanangu, hata sielewi hata kidogo.
Aya, kuda deki mwanangu hii test tuiletee kui nzi mwanangu. Hamna kuifanya wala nini yani.
Oho, umesema msemo mwanangu hapo.
Hakika mwanangu.
Si ndio?
Eh.
Sasa ngoja.
Soko baya, soko zuri la ex na kuchukia. Najua una mwingine, mwambie namsalimia. Nasikia unanitangaza siri unawahadisia.
Hey, what kind of nonsense you are doing there? Hiyo ndo karatasi nimewambia muiandae. Eh? Angalia wenzenu wameandaa karatasi hapa kwa ajili ya kuandika quiz. Nyie mnapiga piga makelele. Mnajielewa kweli? Nani kapiga mluzi hapo mbele? Winnie. Nani kapiga mluzi hapa mbele?
Sijui.
Winnie, nifuate ofisini.
Lecture nyingine bwana. Morning class. Today we start a new topic. Before start, we have a quiz of last session. Anakuja eti, anakuja eti. Winnie, nifuate ofisini.
Nakuheshimu sana lecture. Siwezi kuanzisha mahusiano na wewe. Na kama hilo ndo uliloniitia, naomba kuondoka.
Come on, Winnie. Usijidanganye. Kutokuwa na mimi unaweza kufanya wewe ukarudi nyumbani tofauti na ulivyotegemea. Kwa maana nitahakikisha naharibu matokeo yoyote yako kwa gharama yoyote.
Nakuhurumia sana lecture, kwa sababu huwezi nifanya chochote. Sasa basi, kwenye mechi hii tutakwenda kuona nani sungura na nani ngedere. Hivyo basi, ninavyoongea sasa hivi nitahakikisha napeleka taarifa zako kwa uongozi. Nakuheshimu sana lecture, siwezi kuanzisha mahusiano na wewe, na kama hilo ndo uliloniitia, naomba kuondoka. Lecture, huna cha kunifanya.
Oya, mnajua nini wazee? Yule dem nimempenda kinoma, yani afu namtamani yule mjue. Lakini sasa mnajua nini?
Kila ninavyoenda kumfuata ule dem kumwelekeza ananijibu ovyo kinoma, yani matusi kibao, si unajua ile wazee. Si ule dem nani Wini ule.
Buda, mapenzi ni vita, usikate tamaa, endelea kupambana naye hivyo hivyo mwanangu.
Uhakika mwanangu. Nyama sana.
Hapana bwana. Kama nakuzingua, wewe achana naye. Acha mazoea kabisa yani. Kwenye ni nani babu? Usitafute mwingine.
Oya oya, demu mwenyewe si ndio yule pale?
Ndio yule mwanangu.
Mfate.
Oya mwanangu sasa.
Kwa unaenda.
Wazee.
Poa mwanangu.
Poa haina noma.
Poa poa. Eh? Kwa mtu lako ameamua kumfuata kweli yani.
Ah, sema kweli ese, ila ana kashepo.
Eh. Haya basi. Fanye mambo yake basi.
Ila anastahili kazuri kazuri.
Mwaka wangu huu ni mwaka kupambana. Mungu nili
Hello? Yes. Sawa boss, nakuja. Haya. Sasa mwanangu, kuna maelekezo nafuatilia hapo mara moja hapo.
Au sio?
Eh, na haina noma mwanangu.
Basi pamoja mzee wangu. Poa poa.
Biko, kwa kitu nataka nikwambie.
Hamna jambo lako nini? Nishakwambia sitaki. Mbona unakuwa king'ang'a wewe? Alafu mapenzi hayalazimishwi. Nikwambie mara ngapi wewe unielewe? Pengine mapenzi hayalazimishwi. Nitishe nipite. Hicho ndio ulichokuwa unakitaka.
Karibu Rami.
Asante bosi.
Unajua ni nini nimekuitia? Mambo yetu yanahitaji umakini sana.
Bosi, unajua hakuna mtu anayejua chochote kama tulivyokubaliana.
Sio kama kazi ulizozizoea. Ni kazi nzito.
Kazi gani hiyo bosi?
Kuna mtu anatusumbua, anajua mengi sana. Nahitaji uondoe hilo tatizo.
Bosi, unamaanisha nini?
Nahitaji mtu huyo afutike hapa duniani.
Sasa bosi, ujue ni hatari kubwa sana. Je, tukigundulika?
Usijali, kazi hii nitakupa milioni 70. Hakuna mtu atakayegundua.
Milioni 70?
Yes, milioni 70.
Aha, sawa, nimekubali. Utanipa taarifa zote za huyo mtu.
Nitakutumia taarifa zake, sio muda.
Ah, sawa. Sasa.
Nilidhani mimi ni wa kawaida tu, kijana wa chuo bila jipya langu, kumbe ndani yangu kuna siri nzito, ndiyo ngao ya mwisho.